Kwamba haki itapatikana katika kadhia hiyo. Tukisonga mbele, Wakaazi wa Nessuit katika kaunti ya Nakuru sasa wanaitaka serikali kuondoa marufuku ya upanzi wa mahindi katika eneo lao, wakisema kuwa huenda wakaathiriwa na baa la njaa. Wakati huo serikali imetetea uamuzi huo ikisema wakazi hao wako huru kupanda vyakula vingine, kwani marufuku hii ni kinga dhidi ya mkurupuko wa ghasia za kijamii mwaka huu. Mwandishi wetu wa mjini Nakuru, Bridget Ngana, alifika katika eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Eric Rono ameishi hapa Sigotik kwa zaidi ya miongo miwili. Rono ni miongoni mwa wakazi wa Nessuit na Mariashoni ambao wameathiriwa na marufuku ya upanzi wa mahindi katika shamba lake la ekari 3.
Mahindi ni uti ya mgongo wa wakulima hapa, na tukikatazwa kupanda, nafikiria watoto wetu wataenda shule kwa sababu huwa ni tegemeo.
Tukikatashwa kupanda mahindi pande hii, alafu watoto wetu waende waibe mahindi pande ile, so unaona sasa itatuletea ile shida ya clashes ambaye security hiyo walikuwa wakizuia, so wamezuia pande hii wakaipeleka pande ingine.
Sio mahindi ilifanywa hiyo ikilasha itokee, afanye suluhisho ingine, lakini akisema atukataze nini hii ugali ni kama wanatunyonga.
Serikali inasema tayari imepokea ripoti za kijasusi kuwa ghasia zinapangwa na matukio ya awali ya vita vya kijamii yalifanyika msimu wa mahindi mashambani.
Part of our early warning mechanism that this case will be heard in July. So they're asking why July? Yeah, and that time we are very sure tensions are going to be very, very high. How are we going to manage this situation? And I'm happy, other than other people complaining, you go to the ground, there's an element of cooperation.
Mwaka jana, waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i aliunda kamati maalum ikijumuisha waziri wa ardhi ili kuchambua hatimiliki za ardhi eneo hili, lakini jamii ya Ogiek iliwasilisha kesi kotini kupinga shughuli hiyo kwa madai kwamba ingenyanyaswa na serikali hususan eneo hilo la Mau Mashariki.
We are trying to find a lasting solution to this problem through resurvey and reissuance of title deeds and ensuring that we know who is actually there. Because some of the people who come there and cause a lot of mayhem were actually not allocated land by anybody. They're just squatters there. And when you see the genuine people, we can even find them land. But they went to court and the process was stalled.
Kwa sasa wakulima katika maeneo ya Nessuit na Mariashoni wamesalia bila kupanda chochote katika mashamba yao, huku wakitarajia kuwa serikali itaweza badili makataa ya upanzi wa mahindi katika maeneo haya, huku wakihofia kuwa kuna uwezekano wa ghasia za kijamii kuenea katika maeneo jirani kutokana na makataa ambayo inaendelea kwa sasa. Bridget Ngana.